Yaani kati ya uchaguzi mkuu mmoja na uchaguzi mkuu unaofuata. Tume iandikishe wapiga kura mara mbili. Mara ya mwisho iliandikisha lini wapiga kura mara mbili katika mzunguko wa uchaguzi? Sasa hivi ndio inaandikisha wapiga kura na inatoa wiki moja moja kuandikisha wapiga kura ambao haijawaandikisha kwa miaka 5. Na matokeo yake ni kwamba kwa sababu ya muda mfupi, mamilioni ya Watanzania wenye haki ya kuandikishwa kupiga kura wanakuwa hawaandikishwi kwa sababu tume haifuati sheria, na kwa katiba hatuwezi kuenda mahakamani tukadai kwamba haki zetu za katiba za kupiga kura zimenyimwa. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kwa sababu ya haki ya kupiga kura kutokuwa haki ya kikatiba, kuna jambo ambalo mnalifahamu sana: kura feki, kura za maruhani, kura za uongo. Katika chaguzi za nchi hii sasa imekuwa kawaida kwa kura za uongo kuingizwa katika masanduku ya kupigia kura kwa mamilioni, na zinaingizwa na watumishi wa tume, zinaingizwa na mapolisi, zinaingizwa na usalama wa taifa na kadhalika. Niwapeni takwimu za tume za tatizo hili. Kwa mujibu wa taarifa ya tume kuhusu uchaguzi mkuu wa 2020, wapiga kura waliopiga kura ya wabunge, ya rais hatuifahamu, tunafahamu ya wabunge kwa sababu ipo kwenye taarifa ya tume. Wapiga kura waliopiga kura halali za wabunge kwa mujibu wa taarifa ya tume walikuwa takriban milioni 11 na laki 8. Lakini ukienda kwenye matokeo ya uchaguzi ya kila jimbo katika nchi yetu ambayo tume iliyachapisha tarehe 5 Januari mwaka 2021, ukajumlisha matokeo ya kura halali katika majimbo yote ya nchi hii, unagundua kwamba wapiga kura halali waliopiga kura za wabunge katika uchaguzi mkuu uliopita ni takriban milioni 8 laki 8. Kuna kura milioni 2 na laki 1 na ushee ambazo hazijulikani zilitokea wapi. Na hizo kura milioni 2 na laki 1 na ushee, asilimia 92 yake, kura zaidi ya milioni 2 zilipelekwa kwa wabunge wa CCM. Sisi Chadema tumegawiwa hizo kura haramu 148,000. Lakini kura zaidi ya milioni 2 zilipelekwa kwa wabunge wa CCM. Kura haramu kabisa. Sasa haya yanawezekana kwa sababu tume haiwajibiki kueleza mtu yeyote idadi halisi ya wapiga kura iliyowaandikisha. Tume haiwajibiki kufungua seva zake, kufungua huko inakohifadhi takwimu za wapiga kura kwa mtu yeyote. Na kwa sababu haiwajibiki kufungua seva zake kuonyesha inakohifadhia hizo takwimu, tume imekuwa pamoja na serikali na CCM wanatumia mianya hiyo kuingiza mamilioni ya kura feki katika kila uchaguzi. Sasa kura feki ni jambo la kawaida, na hii inaonyesha kwamba haki ya kupiga kura katika nchi hii ni haki yenye mashaka makubwa sana.